Mara sita. Wewe blaza, hivyo ushakushabikia mpira?
Sababu wewe unaona nini?
Nina jezi ya Simba sijaivaa, nimevaa jezi ya Liva. Niko najua kama anakuja kutokea.
Wewe ulikuwa unajua nini kitatokea?
Ndio tukafungwa tena. Yanga wale kila siku wanabadilisha makocha, kila siku wanabadilisha makocha. Leo hii sisi tumekomana Fadlu. Kipindi yuko na Mgunda tulikuwa tunacheza vizuri, mpira ulikuwa unachezeka vizuri na sisi tunaona tumechoka. Kama vipi Fadlu atupishe, atupishe.
Atupishe kabisa.
Nyie hamuelewi.
Tunaumia.
Atupishe, tutakuja tufe bure. Au mategemea tumpate misiba. Kila siku mara sita. Wewe unambisha nini Yanga sasa?
Tuna mioyo blaza.
Unambisha nini Yanga? Sisi ndio vibonde. Sisi ni vibonde, hamna dabi. Hamna dabi. Hamna dabi. Hamna dabi. Kila siku sisi
Kama hakuna kitu hakiko sawa, tuweke sawa. Inawezekana
tumekuwa vibonde ndio. Hata kila anasema oh, Azam anapigwa na Yanga. Labda Vista anapigwa sana na Yanga, ni tawi lake. Hata na Simba basi ni tawi lake. Simba naye tawi lake. Simba naye tawi lake. Kwani nyinyi hamuoni?
Mashabiki zake Ukinyosha kidole nani ambaye anataka kubadilisha kitu ili mambo yabadilike?
Tunateseka sana. Kocha, kocha, kocha.
Mwalimu na
Sema ni mwalimu anaingia dakika ya mwisho. Abrahamu Morris yule pale yule, Morris yule pale. Hajaingia hata kuingia.
Dakika ya 80.
Hajaingia, mchezaji mzuri tu. Wachezaji wapo wengi wazuri tu. Mbona watu
Hawezi kucheza au ndo yani ndo mapenzi sasa kwamba Kibu Denis ndo mchezaji wa Simba.
Wewe umemwona huyu anacheza.
Yani Na Selemani Mwalimu mchezaji mkubwa kabisa wa kimataifa.
Namba 10 zaidi ya namba 15.
Unamwacha amecheza
Unakomana huwa wa nini?
Mchezaji mkubwa kabisa. Dakika ya 80 ndio.
Kawaida ndo mpira wa miguu baba, ndo mpira wa miguu naweza nikasema, na ndo marefali wetu hao. Kwa hiyo mechi ilikuwa nzuri na ngumu kama unavyoona. Katokeza mtani tena kwa mara nyingine, kachukua ngao ya jamii. Hatuna cha kulalamika. Tuangalie kimataifa zaidi Simba Sports, ambako jicho letu linaangalia kwa jicho kubwa zaidi kimataifa, na mimi tutafanya vizuri zaidi. Timu tunayo. Mwana Simba yote asitokee wa kwanza kulalamika kuhusu timu. Timu iko vizuri bila shaka. Tuliona kwenye Bonanza, lakini pia tumeona leo kwenye mechi ngumu ya mtani wetu Yanga Afrika na sisi Simba. Kwa hiyo binafsi naona timu iko vizuri na tutafika mbali kimataifa pasipo na shaka. Tunajua mpira wetu wa kibongo, marefali wetu wa kibongo tunajua. Kwa hiyo no doubt asitokee mshabiki wote wa Simba kumlaumu kiongozi yoyote kwenye mechi ya leo. Viongozi tuwaache kwenye mechi ya leo na tusiwaguse kwa namna moja au nyingine. Kikubwa tuwapongeze wachezaji wetu, hakuna aliyeumia. Kesho kutwa tunaenda kimataifa, bila shaka pasipo na wasiwasi tutafanya vizuri kimataifa.
Umefungwa na timu bora, unakubali?
Sawa, nakubali. Nakubali.
Kwamba Yanga ni bora kuliko Simba.
Kwa mechi moja. Kwa mechi moja kaka.
Kufunga mara 6?
Sawa, mara 6. Yanga timu bora na Simba timu bora, na mpira una matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kusare na kuna kushinda. Kwa hiyo wenzetu wameshinda, no doubt. Tunaangalia maisha mengine ya leo tumemaliza. Kinyago Tabata sitamlaumu yoyote, sitamlaumu mchezaji wala sitamlaumu kiongozi kwenye mechi ya leo. Naamini niwapongeze wachezaji wamepambana, pasipo na shaka tunaenda kujiandaa vizuri kimataifa kesho kutwa tu.
Mzee unasema imekuma nini? Wamepiga kwenye kichwa.
Yes, wametupiga.
Wamepiga kwenye kichwa.
Wametufunga.
Wamefunga, wamekupiga kwenye kichwa.
Wametufunga, Hawajapiga kwenye kichwa.
Hawajapiga kwenye kichwa.
Yaani ukweli kwamba inauma kwa sababu gani? Hii mechi ilikuwa ya kwetu. Sisi ndio tumeikamata kila idara. Lakini tatizo limekuwa kuingiza goli kwenye wavu. Mimi naona tu wana Simba watulie, wasianze makelele makelele ya nini nini. Sawa? Tutulie, timu ipo. Timu inaonekana kabisa hii ni timu. Ila matokeo ndio yamekuwa mabaya leo. Na yanakuwa mabaya kwa sababu gani? Tunafungwa na Yanga si mara ya 6 sasa hivi. Hii naona itatuchanganya watu wengi, hawache ku kelele kelele. Ila timu ipo, timu ipo, timu inaonekana.
Umesema imekuma kufungwa mara 6, imekuma kufungwa na Yanga leo.
Kufungwa mara 6, kufungwa na Yanga sio issue. Sawa? Kufungwa na Yanga mara 6 alafu kufungwa kwenye mechi ambayo tulionekana kwamba sisi ndio tuna uwezo wa kushinda. Nafasi tumetengeneza nyingi, lakini tatizo lilikuwa ni hiyo pressure nafikiri ya wachezaji kwamba wanataka waonyeshe jambo fulani ambalo ni ngumu sana kwenye pressure, mechi ya pressure. Wangekuwa labda wametulia zaidi, pressure hawana, labda wangepata goli. Yeah.
Kila mechi mnapata nafasi lakini mnashindwa kufunga.
Ndio hivyo kwamba ndio maana kinachochuma ndio hicho. Kinachouma ndio hicho kwamba kama leo sijui, lakini kuna goli tatu nilikuwa naziona za wazi kabisa ambazo tumezikosa.
Dada unalia nini?
Kaka inaniuma.
Inakuuma nini?
Usinione nalia.
Wamepiga kwenye kichwa?
Hapana. Wametupiga. Piga. Sisi tuna kwa na marefali. Marefali wa Tanzania kama wanatumika vile. Yaani ukweli ni kwamba wanatumika. Afu waache kutumika, watu tuna hasira kali, wasije wakasababisha tukapotea bila kujulikana kaka. Wachezeshe mpira, waache siasa, mpira hautaki siasa. Mimi hapa ni Mtanzania, Mama Samia namchagua mimi kama mimi kwa sababu mimi kwanza ni CCM damu. Lakini inapokuja kwenye swala la mpira, siasa waziweke pembeni, kila mtu ashinde kwa uwezo wake. Wasituumize, sisi tunaumia, nchi ni ya kwetu. Hii nchi sio ya upande mmoja kwamba kuna hawa wanatakiwa kuwa huku. Sisi wenyewe mbona ni Simba? Sisi ni CCM. Sisi tunawachagua. Mama Samia mimi ni mama yangu, mimi namchagua naenda kupiga. Ila kuna watu wanatafuta uchawa kutuumiza sisi.
Sio kama mmefungwa na timu bora.
Hakuna timu bora, timu bora kimataifa mbona haifanyi vizuri kaka? Timu bora kwenye nini? Timu bora kwa hapa Tanzania waliambiwa tutasubiri, basi ngoja tusubiri.
Kufunga mara 6. Hakufunga mara 6.
Basi imeisha kaka. Sawa, sisi tunakubali, ila wanatuonea. Wenyewe wakifanya kitu wanaona hamna kuwafanya chochote, wanatuonea. Mpira hauendi hivyo.
Piga leo kwenye kichwa.
Sawa, tupige hivyo hivyo.
Kwenye kichwa.
Ila sisi ni wananchi wenye nchi, sisi ndo CCM, sisi ndo watu wa Tanzania. Ila kuna baadhi ya watu wanataka kutumika, waache siasa walete mpira. Mpira ukichezekwa vizuri tutacheza vizuri. Mimi mwenyewe ni mama kama mama, na Mama Samia ndio yuko juu kama kila kitu naenda kupiga kula pale, ila kuna watu wanataka kuharibu.
Kwa ukubali kama umefungwa na timu bora.
Hamna timu bora, mimi sijafungwa na timu bora. Mimi nimefungwa na timu ya kuungaunga. Ile sio timu bora. Kama ningekuwa Yanga ni timu bora, ingefanya vizuri kimataifa. Sasa timu bora ya Tanzania tu inakuwa timu bora ya hapa. Wanatafutiana furaha kwa nguvu. Hii sio timu bora bana.
Kwa Yanga anatafuta na furaha kwa nguvu.
Hiyo ni furaha tu ya kwa nguvu. Ila tunafurahi, mpira umeisha salama, wachezaji wetu wametoka salama. Sisi ni Watanzania. Oktoba tutaongozana kwenda kumchagua mama yetu, tutapiga kula, ila kuna siku haya mambo yatafika mwisho.
Sawa.
Ah, umeangalia mpira hujaangalia? Umeangalia? Umeangalia? Kimetokea nini?
Simba kafungwa.
Kafungwaje?
Asikafungwa goli moja.
Aina ya goli gani?
Mimi sijui lakini kafungwa.
Hujaangalia mpira? Ndio maana nimekuuliza umeangalia mpira. Umeangalia kimetokea kafungwa.
Kafungwa.
Goli la aina gani?
Goli limeingia.
Nyie mnafunga vitu mnatakiwa muongee ukweli. Wewe unaona offside? Tunalaumu nini sasa? Ile si offside. Si offside. Si mpira peke yake au foul hujaziona zingine.
Kwa offside.
Kwa hiyo Simba inachezewa. Yaani hii ni michongo kwa staili hata ikifika kokote kwa ligi ya ndani. Umeelewa? Sababu huyo Arajiga anajua hauna mafaulo kibao kaacha pale. Au sio? Haya, yuko offside peke yake. Unakaje kati? Mjinga mmoja anakuja kusema uongozi umefanya nini? Sio kila kitu uongozi ndio kina Mamluki wameweka nani ile offside. Sio maana nikakuuliza umeangalia mpira. Kwa hiyo hapa kilichopo sisi tumeshapoteza, au sio? Sisi tunaenda kwenye ligi sasa hivi. Sisi tunaenda kwenye ligi, tunasubiri ligi, au sio? Tutajua mbele ya safari.
Sinaje ligi.
Ha? Mbele ya safari sisi tunayo. Wewe timu unaionaje? Kuna mtu anailaumu? Tunapambana mpaka dakika ya mwisho. Wewe mtu anakuja anatuua hapa, Arajiga anatuua. Na nyinyi hamuongeaji ukweli.
Kwa refa anatoka nje.
Nani?
Refa sasa hivi anatoka nje.
Wewe ukuona mechi ya mwisho refa alichezeshaje wa Egypt? Alichezeshaje? Unakumbuka mechi aliyotua Kayoko? Au umesahau?
Wenyewe mfungi kwa uwezo na Yanga.
Ndio maana nakwambia wewe mpira unauangalia. Si umeona mtu kabebwa? Sio kwa wao wamebebwa penalty nani offside? Sio la offside.
Mashabiki wenzako wanamlaumu uongozi, wengine wanasema kocha.
Mbavu, hana akili. Sio kocha akafanya nini sasa?
Kocha, wengine wanasema kocha.
Ah, muulize huyo analalamika kocha akafanya nini? Kosa la kocha ni nini? Refa ndo katua. Sasa kocha anahusika vipi? Yaani huyo kocha anahusika vipi au uongozi unahusika vipi? Hawa ni wapumbavu, wanaongea ni wapumbavu, hawajui mpira. Hapa kuna mamluki kibao. Sio kila mtu anajua mpira.